Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, abiria 24 wamekamatwa huko Makueni wakisafiri kuelekea maeneo tofauti jijini Nairobi kutoka kaunti ya Mombasa. Kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed amethibitisha hayo na kusema kwamba abiria wote watalazimika kuingia karantini katika kituo cha mafunzo cha matibabu KMTC kaunti ya Makueni. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anaarifu zaidi.
Huku agizo la kutotoka na kutoingia kaunti ya Mombasa likiwa bado lipo, baadhi ya madereva wakaidi wanatumia nguvu na kutoa kitu kidogo kuvuka mipaka na kuwasili jijini Nairobi. Hata hivyo, mapema leo maafisa wa polisi walinasa basi hili likiwa na abiria 14 waliokuwa wakielekea jijini Nairobi bila vibali hitajika.
Kukuja kufika hapa Mukuyuni, polisi wakasimamisha, wakatuambia tunatoka Mombasa na tumetoka Makueni sisi wote hapa.
Kulingana na kamishna mkuu wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed, agizo la kutosafiri kwa abiria kutoka Mombasa hadi Kisumu bila kibali maalum bado lipo na kwamba abiria hao sasa wanaingia kwenye karantini ya lazima.
Wote tunakusanya na tunawapeleka KMTC Makindu, ile mandatory quarantine, ndio wawe mfano kwa wengine.
Kulingana na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, serikali yao imeweka mikakati kabambe kupambana na visa vyovyote vya korona endapo vitathibitishwa.
Na ndio kuna mpangilio wa watu kuwa pia wanatibiwa wakiwa nyumbani, kwa sababu tuna zile community health workers, hata wafanyikazi wa afya wengine wanaweza kuhudumia watu nyumbani kwao.
Kesi zilizothibitishwa za korona kaunti ya Makueni zimeweza kudhibitiwa baada ya wahudumu wa masafa marefu kupatikana awali katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi.